Allahumma a'zim al-ajra liman ja'ala hadha al-khayra fi hadhihi al-lailati wa ajra.
Amin. Ya Allah. Dua.
Islam بعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Mimi ni mhitimishaji tu katika wasemaji, lakini atayepamba hitimisho hilo kabisa ni sahibu maqam mwenyewe kama ilivyopangwa. Napenda niwajulishe kama wamesahau au kama tumesahau baadhi yetu. Hiki ni kikao cha dhikri, ni kikao cha dhikri, na kwa yakini ya zaidi ya 100% malaika wametujia na wametuzunguka mpaka kwenye uwingu huko, kwa sababu ndio vikao wao wanavitafuta. Msijali kukosolewa. Wakati mwingine mtu anaweza tu akapatwa na wasiwasi akaona hapa sivyo, lakini tuwe na imani kwamba tuko katika majlis dhikri. Majlis ni majalis adhikr, kwa sababu kaifiyati nyingine ziliwashangaza hata baadhi ya masahaba. Mmoja katika masahaba ridwanullahi taala alayhim, kama sikosei, Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, wacha wapumzike. Abdullah ibn Rawaha yeye alikuwa akimwona mtu anamwambia taala taala nu'minu saa, njoo tuamini siku moja. Maana njoo tumdhukuru Mwenyezi Mungu saa moja, sio siku, saa. Kakutana na mtu ambaye kakanganya msemo huo kwamba tuamini saa, kenda mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bwana, hebu mtazame huyu Ibn Rawaha ameachana na imani yako, anawaita watu waamini saa kwa saa. Jawabu la Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yarhamu Allahu ibn Rawaha innahu yuhibbu almajalis allati au kama qala. Mungu amrehemu Abdullah ibn Rawaha, yeye anapenda vikazi ambavyo Mwenyezi Mungu anajifakharisha mbele ya malaika. Mtume amekithibitisha kile kikao cha Ibn Rawaha na kaifia yake. Sasa majalisi dhikri hizi na kaifiyati zetu hizi, asubuhi tumekuwa na mihadharati mizuri kabisa na tumesoma hapa maulidi ya Habshi, lakini saa hizi tumerudia tena na nyadhi hizi zote ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kaifia yetu hiyo. Lakini wengine wakikusanyika watasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 100 mara milioni, yote dhikri. Wengine watakusanyika watasoma Qur'ani, dhikri. Wengine watakusanyika watasoma darsa kitabu tahara, dhikri. La mushahata fi istilahi baada fahmi maana. Kwa hiyo hii ni dhikri.
Lakini huyu aliyetukusanya ndio Ibn Rawaha wetu wa sasa, na mimi naamini huyu naye ataingia katika kundi wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, kwa sababu aliyetukusanya akatoa mali jamani. Sasa huyu lazima, mimi natarajia sana kwa Mwenyezi Mungu, sayujannabuha al-atqa alladhi, kwa sababu kule Imam Fakhruddin Razi kakusanya aya mbili, inna akramakum inda Allahi atqakum wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Ikasema Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, kasema aya hizi hazimtabiki illa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Kaondoka Abu Bakr as-Siddiq, lakini watu wanafanya kama yale. Miongoni mwa hao wanaofanya huyu Sayyidina Uthman hapa, Sayyidina Abu Bakr ibn Uthman. Sasa na huu naye, inna akramakum inda Allahi atqakum wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Hatuna uwezo sisi wa kumlipa huyu illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la Allahumma wala sawfa yarda. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu aridhie huyu, aje kupata makamu ya kuridhika, yani apewe mpaka aseme hasbi, inatosha. Lakini Mungu naamini yake. Sababu fadhila za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ukimiminia mpaka utasema bwana inatosha, bwana sasa hapo unamkuza nini? Mbona ulifanya? Anakumiminia tu. Kwa sababu si jambo dogo hili. Hili si jambo dogo jamani. Nasema toka asubuhi, hili jambo si jambo dogo. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo ndilo linalostahili kushabikiwa. Ndilo linalostahili kushabikiwa. Labda tuumwe, labda tufe, labda itokee jambo lolote, lakini tuwe tunakuja kumsupport. Kama hatuwezi kumsupport kwa nauli, tumsupport kwa kukubali kuja. Hii ile kukubali kuja tu, yeye kafurahi kwa sababu karidhika, katoa nauli yake na watu wamekuja, katoa matangazo na baadhi ya watu tumekuja. Engetoa matangazo, alafu hata mtu mmoja, yani Mziwanda wewe kuja, Sheikh Samiri akuja, unaona, Sheikh Izzuddin akuja, labda asingekuja Mbwela asingesikitika sana, lakini unaona nikasema tu hii sasa jambo la kusapotiwa sana. Na hii msije mka siku nyingine watu wanasema bana alibaki yeye na goalkeeper tu. Sasa kubaki yeye na goalkeeper tu, kwani wewe mkakosea? Watu wengi ndio wanakosea hivyo, na watu wengine wanaikosa pepo kwa kiwango hicho hicho. Yeye na kipa tu anaikosa pepo. Kuna watu hivyo wanaona puuzi hapa, huwa haikosi pepo huyo, akituona sisi wapuuzi hapa, anaikosa pepo yeye na kipa, yani yeye na goli tu, anataka kipa yuko si goli, si goli. Kwa hiyo yale yanayotokea wacheza mpira yale, wallahi na sisi watu wa dini wengine yanatokea, tunazikosa pepo kwa bugdha tu, unabugdhi wewe badala ya kusema mimi siwezi, lakini napenda. Si basi, yaani kuna mtu mwingine wewe wapende, kwa sababu kama utataka wewe uswali kama wao huwezi. Wenzio wako fiti kiimani, wewe mbovu wa imani. Maana kuswali sana ile ufiti wa imani, sio ufiti wa mwili, wa misuli. Imani. Watu mabausa hawezi kuswali hata rakaa mbili, hawezi yani. Unaona kutawadha kumtia mwili kutawadha, yani anajua kuogelea. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maiki kwa Sheikh Abedi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.